Aende, sio? Sasa utanifuata. Nia ni ya nani? Ya Kristo. Pastor anaweza kuja afundishe vitu ambazo haziko kwa Biblia, utamfuata. Nia ni ya Yesu. Ndio Pilato anauliza swali, Kristo, hii ukweli ni nini? Lakini kumbuka Yesu tayari amemwambia, mimi nilikuja kwa ajili ya hiyo, kama ni kunipiga. Maana Pilato ako na wasiwasi, huyu mtu tunamchapa na hatujaona makosa yake, lakini Wayahudi wanaona makosa yake. Wapendwa, Yesu hakutenda dhambi. Yohana Injili 8:45. Kristo hakutenda dhambi. Yohana Injili 8:45 inasema nini?
8:45 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli,
Sasa angalia, Kristo anasema nami kwa sababu nasema yaliyo kweli. Twende.
hamnisadiki.
Watu wamekataa kumsadiki. Soma.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Anauliza Wayahudi, ni nani basi ananishuhudia miongoni mwenu nina dhambi? Ni nani? Pilato ameangalia, ameona Kristo hana dhambi. Yesu hana dhambi. Lakini Wayahudi wanaona dhambi yake. Ndio anasema mimi nimeletwa kwa ajili ya haya. Zaburi ya 41 mstari wake ni wa kwanza na pili. Sema mimi naona huyu ni mwenye dhambi. Wayahudi wanang'ang'ana na Kristo. Maandiko yanasema nini?
Zaburi ya 41.
Mstari wake ni wa kwanza na pili.
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
Ndiyo. Soma.
Bwana atamlinda na kumhifadhi hai.
Heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamkumbuka ama atamuokoa siku ya taabu. Endelea kusoma.
Bwana atamlinda na kumhifadhi hai.
Mungu atamlinda. Hata Kristo angepigwa, ilikuwa imeandikwa na imetabiriwa ya kwamba atalindwa na atahifadhiwa hai. Sasa yeye hajashtuka, wewe nipige, lakini ilitabiriwa ya kwamba Bwana atanilinda na atanihifadhi hai. Wayahudi walijifanya wamesoma Biblia, kumbe hawakuelewa. Isaia 50 aya yake ni ya 6. Hawakuelewa. Hawakuelewa Biblia. Mambo haya yanafanyika na Herode anaangalia. Maandiko yanasema nini? 56 Isaya.
Naliwatolea wapigao mgongo wangu,
Naliwatolea wapigao mgongo wangu. Twende.
na wang'oao ndevu mashavu yangu.
Angalia, huo Yesu alipigwa mijeledi. Anasema aliwatolea walionipiga migongo yangu. Kumbe ilitabiriwa ya kwamba Kristo atapigwa. Zaburi 69 aya yake ni 21. Unajua hata ile vinegar ambayo walimweka, walimnywesha, ilikuwa imeandikwa atanyeshwa mpaka hiyo. 69:21 inasema nini?
Wakanipa uchungu kuwa chakula changu,
Walimpa Kristo uchungu kuwa chakula chake. Twende.
nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki.
Wakamnywesha siki. Kwa Kiingereza inasema alipokuwa na kiu alipewa vinegar akakunywa. Yalitabiriwa. Wayahudi wangejua hiyo process yote wanafanya ni ibada, hawangefanya. Ndio maana Yesu anawaambia wasamehe, hawajui wanalolifanya. Si eti wanasamehewa kwa sababu watu wanamsulubiwa, hapana. Kwa akili yao Wayahudi hawajui wanamtolea Bwana kafara. Yesu akakamatwa akasulubiwa. Pilato anaulizia, twende 19 mtumishi.
Yohana 19
Yohana 19.
Aya ngapi?
Anza mstari wake ni wa Ni wa 6.
Nasema hivi: Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona, walipiga kelele wakisema,
Ndiyo. Ndiyo. Walipoona Kristo walipiga kelele wakisema nini?
"Msulubishe, msulubishe."
Sulubisha Yesu, twende.
Pilato akawaambia, "Mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe,
Nini? Mchukueni nyinyi basi mkamsulubishe. Soma.
kwa maana mimi sioni hatia kwake."
Sijaona hatia kwa Kristo, twende.
Wayahudi wakamjibu, "Sisi tunayo sheria,
Sisi tuko na sheria,
na kwa sheria hiyo anastahili kufa,
kwa sheria hiyo Kristo anastahili kufa.
kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu."
Twende. Hata alijifanya nani?
Mwana wa Mungu.
Hata Wayahudi hawakujua Yesu ni mwana wa Mungu. Wanasema